Sijui kwa nini siku hizi watu wengi wamegeuka na kumgeuzia kibao Fayma, kwa sababu siku ambazo Rayvanny na Fayma hawakuwa pamoja, kipindi kile ambacho Fayma aliachwa na Rayvanny, watu wengi sana walikuwa upande wa Fayma, wanamtetea sana, wanamsifia na vitu kama hivyo. Lakini tangu Fayma pamoja na Rayvanny warudiane sasa hivi, inaonekana watu wameanza kumponda tena Fayma na kumkandia sana. Sasa hivi Fayma mara kwa mara ni mtu ambaye anajisifia sana kwamba yeye ni mzuri, na ni kweli ni mzuri. Hata kuna ushindani ambao umepita hivi karibuni, amekuwa akishindanishwa na watu mbalimbali, amekuwa akishindanishwa na Paula, na juzi siku ya Idi alishindanishwa na Wema Sepetu, Gigy Money, wale ambao walivaa vazi special kabisa kwa ajili ya Idi, na Fayma akawa mshindi. Lakini bado Fayma anazidi kujisifia kwamba yeye ni mzuri, yeye ni chombo, yeye ni pisikali. Lakini watu wanasema kama wewe ni mzuri, kwa nini Rayvanny akakuacha wewe na akaenda kwa Paula? Huenda kuna vitu ambavyo vilipelekea Rayvanny amwache Fayma na kwenda kwa Paula. Uzuri sio tatizo muda wote. Huenda kuna vitu ambavyo Rayvanny alikuwa havipendi kutoka kwa Fayma. Na jambo moja ambalo Juma Lokole alishawahi kusema kwamba Fayma ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana ujana. Mara kwa mara utakuta kazi yake kubwa yeye ilikuwa ni kupiga picha kali location na kutumia pesa nyingi tu bila kufanya kazi yoyote, na hilo ndio jambo ambalo lilipelekea Rayvanny achoshwe kabisa na mahusiano yake yeye pamoja na Fayma. Sasa leo hii kuna jambo ambalo Fayma amelifanya. Kuna picha moja ameitafuta. Hii ni picha ya mtoto mdogo kabisa. Huyu mtoto ni ana asili ya Kihindi, na moja kwa moja Fayma amejifananisha naye, amesema kwamba huyu ni kama pacha wangu kwa sababu tunafanana sana. Na peji mbalimbali za udaku sasa kupitia Instagram zimechukua hii picha ya Fayma pamoja na picha ya huyu mtoto na kuanza kulinganisha na kuuliza maswali kwamba je, kweli unahisi kuna mfanano kati ya Fayma pamoja na huyu mtoto? Kuna mfanano au Fayma ana trip? Basi moja kwa moja kupitia Instagram kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana pale chini. Kuna baadhi ya watu wanasema kweli Fayma ni mzuri kama huyu mtoto, lakini kuna baadhi ya watu wanasema Fayma hapana, usijidanganye hata siku moja, kama uzuri wako unaweza ukaingia hata robo kwa huyu mtoto. Hizo ni comments mbalimbali. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema tunahitaji ukituzalia mtoto wa kike basi afanane na wewe complete kabisa, na akifanana na wewe basi mtoto wako wa kike ataweza kuwa kama huyu hapo uliyemposti. Hizo ndizo comment ambazo zimepatikana. Kama ambavyo najua sasa hivi Fayma ana mtoto wa kiume anaitwa Jaden, ni mtoto wa kiume na kwa asilimia kubwa sana amefanana na Rayvanny ukimlinganisha na Fayma. Watu wanasema Fayma alichompatia huyu mtoto ni macho tu, lakini kila kitu amefanana na Rayvanny. Asante sana kutazama habari hii. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia kuhusiana na mfanano huu wa Fayma pamoja na pacha wake hapa. Unahisi kweli wamefanana au unahisi Fayma amejifagilia sana kujifananisha na mtoto mzuri kama huyu? Asante sana. Naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele. Utakuwa wa kwanza kupata habari pamoja na updates mbalimbali ambazo tunashusha na kuziweka kila muda. Asante sana. Naitwa HD Hansi David.